Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko yaliyotokea katika mji wa Katesh wilaya ya Hanang imeongezeka na kufikia watu 49 baada ya kupatikana kwa miili miwili wakati wa zoezi la uokoaji likiendelea. Taarifa ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga aliyotoa asubuhi ya leo Disemba 4 mwaka 2023 inasema idadi ya majeruhi bado ni 85, imeongezeka kuwa shule za msingi za Katesh na Hanang na Dumang zitatumika katika kuhifadhi waathirika wa mafuriko hayo na kuwataka wananchi kuhama mara moja maeneo ya hatari ili kujikinga na madhara mengine yanayoweza kutokea. Tunachokifanya ni kutafuta miili kwenye matope kwa sababu jana kwa kufanya hivyo tulifanikiwa kupata miili ya watu mbalimbali, na kufanya hivyo kwa kubahatisha kwa sababu zipo familia ambazo zimeripoti kutowaona baadhi ya ndugu zao, hivyo tunaamini kwa kutafuta wengine kwenye matope tunaweza tukawapata, aliongea Mheshimiwa Sendiga.
Naomba niwape salamu zenu za pole kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa wale ambao tumemuona pia ametoa pole ya ujumla kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na mimi binafsi amenipigia simu, ameniomba nije niwaambie pole sana. Anaungana nasi katika kipindi hiki kigumu, yuko nje ya nchi kwa safari ya kikazi, lakini atakaporudi hapa panapo majaliwa atakuja kutuhani. Msiba huu ni mkubwa sana, janga hili ni kubwa sana. Kwa kifupi, tukio hili ni tukio la kitaifa, sio la wananchi wa Hanang. Kwa tuko hapa sisi kama serikali, kwanza kuwapa pole, lakini pili kuwapa maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza sisi kama serikali ya mkoa tukiongozwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kitengo cha maafa tuweze kutoa huduma ambazo zinatakiwa kulingana na uhitaji wa sasa hivi uliopo. Zile kaya ama familia ambazo zimepoteza kila kitu kabisa na tunazijua, hawana pa kukaa sasa hivi, hawana pa kulala, hawajui jioni hii inafika watajihifadhi wapi. Serikali imeandaa maeneo matatu kwa ajili ya kuwapatia huduma zote za kijamii. Tutalala pale, tutakula pale, na usalama wetu utaangaliwa pale mpaka hapo mtakapopewa maelekezo mengine. Shule ya msingi Kateshi imeandaliwa kwa ajili yetu. Shule ya msingi Ganana imeandaliwa kwa ajili yetu. Na shule nyingine ya msingi nimesahau jina, Dumanan pia imeandaliwa kwa ajili yetu. Tutapata huduma zote ambazo zinatakiwa.